Ladies and gentlemen, politics is becoming more dirty and politics yenye inaendelea saa hii Kenya is the dirty one. Sasa ni politics chafu. Remember, ndio William Ruto apande mlima vizuri, alitafuta wajumbe watatu wakali kutoka Mlima Kenya. Mmoja wao alikuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wakati huo alikuwa mbunge wa Mathira constituency. Number two alikuwa the one so called Ndindi Nyoro, Kiharu member of parliament. Number three ilikuwa Kikuyuni member of parliament Kimani wa Ichung'wah. Hao watatu walisaidia Ruto sana kupata kura mingi sana. Remember, walitoa hadi a sitting president in his own region. Kama tu wanasema Ruto ni hustler, Ruto ndio anajua kuongoza, hizo vitu zote walisema. Wachana na nimeona wengine wanasema eti Anne Waiguru. Hakuna kitu Anne Waiguru aliongeza kwa serikali ya Ruto. Mlima ilitafutwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro and Kimani Ichung'wah. Anne Waiguru ni mkora. At first, kama mnaelewa hii siasa ya Mount Kenya, at first Anne Mumbi Waiguru alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta mpaka at the last minute akaona kama her counterpart Ngunjiri anaenda kuchukua gubernatorial seat Kirinyaga. Akapima vile ground iko, akaona ground iko na William Samoei Ruto, akadivert na akadump Uhuru Kenyatta na Raila, akaingia UDA. Watu wa Kirinyaga walimchagua yeye, lakini hiyo sitaki kuingilia sana. Nataka kuongea specifically Ndindi Nyoro, mahali imemfikia saa hii, amesema enough is enough. Ameambia Ruto through Kimani Ichung'wah kwamba Ruto anakanyaga watu wa Mount Kenya kama carpet. Wao sio carpet, wao pia ni binadamu na wamechangia hiyo serikali pakubwa. Asifanye hivyo, na akiendelea kufanya hivyo asione watu wa Mount Kenya ni wanyonge sana, wamenyamaza, sio watu wa vita. So kuna maneno ilikuwa imetokea, Ruto alikuwa na plan ya kutoa Ndindi Nyoro kwa hiyo kamiti ya budget. Wakakuwa na mkutano. Hiyo mkutano hata Ali Hassan Joho alikuwa, aliita mpaka watu wa Coast, huyo Kimani Ichung'wah na wengine. Ajenda kubwa kwa hiyo mkutano wa State House ilikuwa kutoa nani? Ndindi Nyoro. Lakini kuna wenye aliambia yeye, kuna wenye wanafikiria, aliambia yeye ukiendelea kutoa Ndindi Nyoro unaendelea kulose mara mingi sana. Ukiendelea kutoa Ndindi Nyoro kwa hiyo kamiti unaendelea kurisk, hakuna kitu utaongeza. So baada, unajua Ruto ukiambia yeye ukweli ni kama anakasirika, ni mtu hataki ukweli. Ukiambia ukweli ni kama unamdunga yeye sindano. Kusikia hiyo ukweli akakasirika, akawachana na hiyo mkutano, akaenda very fast akatumana pesa huko Nyanza ya mobilization, ndo akaenda hiyo mkutano. So I want say this without any fear or contradiction. Wakitoa Ndindi Nyoro kwa hiyo komiti ya budget iko na chafu hapo ndani, atatoa siri na bado itakuwa pigo kubwa sana kwa William Ruto. Hiyo kamiti iko na machafu, machafu zimejaa hapo ndani ambaye Ndindi Nyoro anajua. So huyu mwenye ali advise yeye huyu William Ruto asitoe Ndindi Nyoro anajua kuna machafu na ako na interest ya hii serikali ya Ruto hata kama inaenda nyumbani. Lakini William Ruto hawezi akasikia.
Yeye alikuwa anataka kumalizana na watu wa Central once and for all. Remember, just 2023 Ruto amewahi jifanya anaenda nje ya nchi. Alienda ng'ambo, akae hapo, sijui alikaa hapo siku karibu 4. Aliwachia Rigathi Gachagua assignment mbaya, ha? Ya kuinvade Uhuru, shamba ya Uhuru. Watu wakate miti, wakule mbuzi, wengine wakabeba kwa magari. Kumbe alikuwa na moyo chafu, alikuwa na heart mbaya sana. Yeye alikuwa na target yake ilikuwa tu Rigathi Gachagua akosane na Uhuru Kenyatta kabisa, ili Uhuru Kenyatta hawezi hata muongelesha ama akikosa sasa, Ruto akikosana na Rigathi Gachagua, Uhuru hawezi akaingilia. But nataka niwaambie hata yeye mwenyewe William Samoei Ruto, watu wengi walichomeka Kiambaa, haiko block Uhuru Kenyatta kutafuta yeye, kwa sababu unajua ukitaka kunini kudeal na devil unatafuta yeye. Haikufanya hivyo, so haitakuwa tena mbaya Uhuru Kenyatta kukuja kupeana mwelekeo, bado haitakuwa mbaya. But in my own view, Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua vile wanaona wanaendelea, kazi yao kubwa ni ku make sure serikali ya Ruto imeenda nyumbani 2027. Hiyo tu. Rigathi Gachagua hata hataki kuwa president vile watu wengi wanasema yeye hakuna mahali anaenda, hakuna haja ya Rigathi Gachagua as I speak right now ni kutoa Ruto kwa hiyo kiti yake, vile Ruto amefanya juu chini through members of parliament akamtoa kwa kiti. Sasa itakuwa vice versa through wananchi ambaye wanapiga kura, ambaye wanapeana mamlaka ya ukweli. Rigathi Gachagua anaenda kumobilize watu wananchi wa Kenya ili amtoe Ruto 2027. Vile Ruto alimobilize wabunge, si hata kumobilize, walilipwa. Juzi nilisikia ule Mutuse mwenye alipeleka hiyo mswada kwa bunge analia eti hajalipwa pesa yake zote. So 2027 it will be a messy. It is not going to be business as usual. Na mwenye anaenda kufanya sahihi Ruto aende nyumbani ni Francis Atwoli. Ni mzee mwingine mbaya sana. Ajui mahali anaenda, kazi yake ni kudandia tu, akisakula aoni hivyo tu, akisa shiba yeye hakuna kitu anaona, ni tumbo yake tu. Aoni hata watu wa gani wako nyuma ya Ruto, aoni hata Gen Z wamekufa ngapi, yeye hana haja nayo. Yeye ako kwa kiti anaangalia TV. Hivyo ndo walikaa wanaangalia TV 2027, yeye na Raila na watu watapiga kura. So ladies and gentlemen, with those few remarks, let me stop from there. Let us meet in